Kina Sulemani hawakujua wala kina Daudi hawakuona hayo, lakini leo umeandika historia, tunajifunza. Tunapoyatazama tunakuogopa, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Saa hii tuko tayari Bwana, ninaomba wewe usiongee, mimi nisiongee, bali wewe Mungu ukaongee na roho za watu wako. Unitumie kama chombo tu Bwana, Roho Mtakatifu akiongoza maisha yangu. Ukanene na roho zetu Baba kwa kile ambacho Mungu umekusudia saa hii, kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya kijana yule, kwa ajili ya baba yule, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Somo la leo jioni linaitwa maombi kwa matatizo sugu. Maombi kwa matatizo sugu. Na ninaanza na ushuhuda ambao nilikuwa mchana nilipigiwa simu na mama mmoja. Ameanza kazi serikalini miaka zaidi ya 30 iliyopita, 40. Hajawahi kupandishwa cheo. Kila cheo chake kitaka kupanda, wanamwambia sisi kuna barua gani imekosea. Na alikuwa amefika katika madhabahu hii na alikuwa ajui afanye nini. Mungu akampa hekima. Wakati tunaendelea na ujenzi, alituchangia zaidi ya shilingi milioni 1. Lakini bado miaka miwili ikapita tena, majibu hakuna. Ninaongea matatizo sugu. Ameenda kufuatilia kwa wakubwa wake, majibu hakuna. Wakiangalia faili lake wanamwambia kuna matatizo haya na haya, ni mwenyewe siwezi kusaidia. Alipoiangalia hali yake, umri umeshakwenda, naelekea miaka 60 na staafu mwezi unaokuja. Sio mwezi unaokuja, na staafu mwezi wa 11, wa 12. Akijiangalia maisha aliyoishi na kuitumikia nchi yake, aelewe anafanyaje. Kila akienda mlango watu wanamwambia mama, sasa ungesema mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua akiondoka katika cheo alichonacho kile, ambayo ni kama ofisa tu wa kawaida, ni kwamba mafao yake yatakuwa madogo, na hata mafao baada ya kustaafu yatakuwa madogo. Kwa hiyo kichwa yake ilikuwa inamuuma, lakini pia alikuwa anasikia maumivu ya manyanyaso, anatamani arudishe time nyuma, akikumbuka jinsi ambavyo watu walikuwa chini juu yake walinyanyasa. Naongea kuhusu nguvu ya kushinda matatizo sugu. Mama akaamua kuanza maombi ya kufunga usiku wa manane. Kwa kishafika jioni anaamua kuacha chakula. Asubuhi, mchana anakula kidogo. Ikifika saa 8 usiku kitanda chake ndio meza yake ya kulia. Mwaka mmoja mzima matatizo sugu hayatoki. Akaamua kuchukua hela yote aliyokuwa nayo akaenda kujenga kanisa, kusaidia ujenzi wa kanisa Rufiji. Baada ya kupata mtu ameingia kuimba kidogo, bado matatizo sugu hayakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kwenye maombi haya 8 ambayo natamani jioni ya leo yaombe, na baadaye akaongezea na maombi yake binafsi. Leo ananipigia simu analia, mchungaji, nimepata barua za kunipandisha vyeo 5. Bwana Yesu asifiwe. Na imeandikwa na kiongozi mkubwa katika nchi. Majibu ya matatizo makubwa. Kuna vitu akili inafika mwisho kuruka. Kuna jibu. Kuna wakati tunaweza kukutana na mtu hata mimi katika maisha yangu, nikimwangalia tu usoni najua nuru imepita. Lakini sielewi kama kina nini, lakini nuru inapita. Unajua unapitia matatizo makubwa. Unaweza kudanganyika kama vile anaongea kawaida, lakini wanadamu wanaficha siri nyingi. Lakini kuna watu wanapitia misiba mizito. Sijajua kuna mengine unaweza kuongea na watu, kuna mengine huwezi kuyaongea. Lakini tukiuchunguza moyo wako tunaona kuna maumivu, shida na tabu. Ongea kuhusu matatizo makubwa. Lakini napenda pia kutoa ushuhuda wa pili kwa sababu nirejea. Wiki mbili zilizopita nilikuwa nimetoa hadithi ya mtoto wangu ambaye Mungu alimsaidia kutoka kwenye mambo ya kuabudu mambo ya ajabu ajabu.
Amepata tatizo gumu la tumbo usioweza kuelezea. Wakaniambia bwana anakufa kwa sababu analia kupita kiasi. Wakampeleka hospitali ya kwanza ya kawaida, wakamwambia bwana, hii kesi inabidi ende rufaa. Wakampeleka hospitali ya rufaa, ana maumivu ya tumbo usioweza kuelezea. Tukajaribu kuomba, ngoma bado inagoma. Bwana Yesu asifiwe. Tukalia wapi? Ngoma inagoma. Naongea matatizo sugu, magonjwa sugu, kwa akili binadamu hatoki. Wakaambia inabidi afanyiwe operation kwa sababu inaonekana appendix imefanya jambo fulani. Na ndio maana napenda nikuone, ukienda hospitali sio kila taarifa anakupa daktari ni kweli. Lakini tunajua yule mtoto pia mdogo alifanyiwa tena operation ya kuondoa appendix. Lakini wale jamaa wanasema wanaona kama appendix imepasuka, akati hana appendix. Kwa hiyo ina maana tungeruhusu wangepasua, alafu sio wangetoa nini huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea kuhusu shetani alipokuwa muuni. Mmoja walienda hospitali wakampiga kifua kiwa kinamuuma, wakuta kuna mende amekaa katikati ya kifua. Kumbe sio mende, mende yuko kwenye microscope. Kwa hiyo walipokuwa wanaangalia microscope, kile kifaa cha kupimia kile, wanaona mende, wanajua tayari jamaa na mende ndani, wakapasua kifua. Sijui kama mnaelewa. Kwa sijasema kwamba ukatae madaktari, lakini kila anachokwambia vunja, na ukiona huna amani na jambo usikubali. Kwa sababu adui amewatumia sana wakati mwingine kwa ajili ya kutimiza makusudi yake. Kwa sijasema usiende, kwa sababu hekima ni kitu cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Ile sayansi wanatumia ni jambo la muhimu, lakini usikubali kila kitu wanakuambia. Dadangu mmoja alienda hospitali wakampima, wakamwambia ana cancer stage 3 ya uzazi. Akanipigia simu nikamwambia hizo habari nazipita, nikaanza pia. Nikamwambia hamna, hiyo habari sio kweli. Nenda kapime kesho. Kesho yake kwenda kupima kukuta kumbe ilikuwa ni kitu kingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unapoenda hospitali adui unatakiwa sasa, hata unapoongea na daktari ndani ya moyo wako kemea. Kwa sababu adui, kwa sababu inawezekana daktari ni mtu wa shetani, mtu wa adui, haujui madhabahu gani anatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukuta daktari ambaye ni konki kwenye mambo fulani. Kwa hiyo anakwambia tu hapa. Sasa kwa sababu unaamini yeye ni daktari, unapoamini tu imekula kwako. Kwa siku hiyo nikasema sasa yatosha, yatosha. Kwa hiyo nikaondoka, nikaingia kwenye maombi haya 8. Nikaja nikalala madhabahuni, nikamwambia Bwana, kumbuka. Ndio maana nawasisitiza kila siku, fungu la 10 usifanye masiara nalo. Baba, kumbuka ile sadaka nilitoa. Baba, kumbuka. Unamlingana Mungu kwa kumkumbusha mambo uliyofanya kwa ajili ya Baba. Kumbuka zile nafsi 10 ambazo zinaenda kuzivuna. Kumbuka wale kina baba kina mama ambao Mungu iliwaleta kwa Yesu. Kumbuka. Kumbuka Bwana, kwa ajili ya kanisa lako nilifunga siku 3. Kumbuka. Kama una cha kukumbusha Mungu, fungu la 10 utoi, unakumbusha nini? Yesu asifiwe. Umekwama. Lakini nataka nikufundishe hicho kitu. Kuna maombi lazima ukae na Mungu umkumbushe. Nilipomaliza bado mtoto analia, wamempima X-ray, wamempima CT scan, wamempima ECG, sijui na vipimo gani vingine, mioli yote imepita. Nilipomaliza ile maombi nikakuta amani imepatikana. Niliporudi nikajua tayari ngoma imeisha. Nilipowapigia wakaniambia bado analia. Ndani ya moyo wangu, kwa sababu nina amani, nijapopita katika bonde la uvuli sitaogopa mabaya. Nikachukua shuka nikalala usingizi. Jeshi lijapojipanga kupigana nami sita. Nimemaliza. Asubuhi wakaniambia sasa tunaenda kumfanyia procedure ya mwisho kwa sababu bado anasumbua. Nikamwambia hamna tatizo, hiyo procedure wala sio issue. Lakini kabla hajamaliza procedure mtoto akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninaombea Mungu ambaye anaweza kuondoa matatizo sugu. Kwa alikuwa hajaenda shuleni wiki mbili. Akaenda shuleni, anaingia tu kwenye mtihani na kutoka kwenye mtihani. Mwalimu akamwambia.
Wewe umekaa muda mrefu nje, hauwezi kufanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia mwalimu, sio na wasiwasi, nijaribu. Mwalimu akamwambia kuna saa moja imebaki, tutakusaishia hapa hapa. Ukifaulu mtihani utaendelea na mitihani mingine, usipofaulu imekula kwako. Kwa hiyo Mungu akampa neema, akafanya ule mtihani akafaulu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho yake kufanya mtihani mwingine, akashangaa vitu vinamfunukia katika mafunuo ya kijioni. Anashangaa vitu anaandika tu. Akaanza kuniambia, baba, inabidi niwatajie na mimi. Nikamwambia mwanangu usitambe. Mungu amekupa hili roho. Nikamwambia unamkumbuka Yusufu alipoanza kuonyesha wenzake kwamba amepata nini? Amekuwa kiongozi. Wakataka kufanya nini? Nikamwambia wanadamu, ukipata kitu usitambe. Fanya mambo yako kimya kimya, unajenga nyumba kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Unajenga sio unanunua magari kimya kimya. Wayaone tu matokeo lakini usiwaambie. Kwa namshukuru Mungu leo mtoto yuko. Ninaongea kuhusu nguvu ya kuharibu au kupambana na matatizo makubwa. Sijajua tatizo gani kubwa la kwako. Lakini napenda nikwambie jioni leo hakuna tatizo ambalo Mungu hawezi kuwa na jibu. Tunapoenda kuomba maombi haya matano, ninatamani kama kunakuwa na jambo leo kitakachokufanya uweze kuacha kuomba ni amani. Kama tutakapomaliza maombi unajisikia kuendelea kuomba hata usiku wa manane, endelea kuomba. Kama utajisikia kabisa kesho ufunge kabisa, kuna nguvu itakuja itakuelekeza. Funga. Tuko kwenye vitabu. Kuna mambo hayawezekani, hayawezekani. Mama mmoja anasema mume wangu anakunywa pombe, nimejaribu kila njia imeshindikana. Nikamwambia hakuna jambo ambalo alipoingia kwenye maombi ya kuweza kupambana na matatizo sugu, mume aliacha pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika maisha ambayo sio nguvu ya kibinadamu. Mungu anaweka nuru. Mungu akiangalia jambo limeisha. Ila mambo matatu nguvu yake. La kwanza, usiwe mpuzi kwenye sadaka. Kuna matatizo kama mpuzi kwenye mambo ya sadaka na sadaka. Naomba nikwambie hata ufanyeje yanakuwa. Wala sikufichi. Hata ufanyeje yameng'ang'ania mlangoni. Kwa hiyo mambo yaweke sawa. Kama hujafanya hivyo unatubu. Unaanza kutembea na Mungu katika hilo. La pili anasema basi mtiini Mungu. Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Mtiini Mungu. Kwa la kwanza lazima umtii nani? Kumtii Mungu maana yake nini? Kufuata maelekezo yake. Kufuata amri zake. Alafu watu hawapendi kusoma hiyo. Wanaenda kwenye sehemu ya pili. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Cha kwanza lazima ufike sehemu ya utii. Kama umekosa utii, lazima utubu kwanza. Baba, inawezekana katika kutembea kwangu, katika kutembea kuna sehemu nimekuwa sio mtii. Naomba msamaha. Mungu ni mwenye rehema. La pili, anasema ukishakuwa umesimama hapo, inua sauti yako. Baba, kwa jina la Yesu, hili tatizo ninaliamuru kufa, hili tatizo naliamuru ng'oka, hili tatizo naliamuru kimbia, toka katika jina la Yesu. Unapoanza kuomba maombi yako, ngoja nikwambie kinachotokea. Kuna nguvu inaingia ndani yako. Utasikia sauti inakwambia, mwanangu, amka usiku. Hii ngoma sio ya namna hii. Mwanangu, kesho ugali na maharage sawa. Hii ngoma iende hivi. Ndivyo inavyokwenda. Kwa sijasema kwamba matatizo yote yataondoka kwa maombi ya leo. Kuna mengine yataondoka hata tukaanza kuomba tu. Lakini kuna mengine sugu yanahitaji muda mrefu kwa ajili ya kupiga magoti. Ila mwisho Mungu akishakupa amani kwamba jambo hili limeisha, wala usipoteze muda. Limeisha. Hata kama kwa nje inaonekana bado zima. Nyoka ukimuua unakuta bado anatikisa mkia, umeshakata kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyo matatizo. Sasa ukifanya makosa ukaanza kuangalia mkia, ukasahau kwamba umekata kichwa, unarudi kwenye matatizo. Ukimaliza maombi, amini imekuwa. Na ndivyo itakuwa la kwako. Haleluya. Tusimame. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Na kuamini Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi, Release, achilia watu, usitaki mizigo ya mtu. Hata kama alikukwaza usirudie tena huko nyuma. Amua kusahau yote. Leo jioni leo amua kumsamehe. Na usirudi tena kuambia na kukumbushia mambo yale, kwa sababu inakuwa laana kwako. Inua sauti yako mbele za Bwana. Riba sekerebo shabaka ikorebasi robo shakariende rabosa kariende rebo kariende rabo shabaka rabosa ikaraboshe kariende robosa koriende reba reko bakariende rabosha kariende rabosa ko ikorobo shabaka kariende rebosa ba ikorabo shama kariende rabose koriende katika jina la Yesu Kristo. Baba, kama kuna mtu ambaye Bwana nimeshikilia jambo moyoni mwangu, ninaomba leo namsamehe, namsamehe, namsamehe Bwana. Nainua mikono yangu natangaza msamaha kwa ajili yake, sitakumbuka chochote kibaya katika jina la Yesu. Ikaraboshebekarienerabosa rebozakarienderebosha rakobakarienerabosa korienderabo remoshakarienderobosaka rakobakarienderaboshabeka remozia karaboshamakarienderabo rakobakarienderaboshabeka rekomarientorobosa karienderabo ramozia karientereba rekaba katika jina la Yesu. Baba, tunaomba utakaso kwa ajili ya kanisa. Takasa watu wako, turehemu Bwana, ingia ndani ya mioyo yetu, ukanene na nafsi zetu katika jina la Yesu, ukanene na roho zetu Bwana katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Sema Baba, katika jina la Yesu. Naomba unisikilize. Haya maombi yaweke katika moyo wako. Utakapoona bado tatizo limesimama, amka usiku mlilie Mungu. Haya maombi nane naomba yakumbuke sana. Na Roho Mtakatifu ongea nafsi yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba jioni leo Bwana, kama kuna ukuta wowote ambao umesimama kati yangu mimi Sako na mpenyo wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru ile nguvu iliyoangusha ukuta wa Yeriko, angusha ukuta huo leo, angusha ukuta huo leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukuta wowote ambao umesimama kati yangu mimi Sako na muujiza wangu ambao Mungu ameuachia leo, kwa jina la Yesu naamuru ukuta huo bomoka, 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 bomoka kwa jina la Yesu wa Nazareti, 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 katika jina la Yesu. Ukuta wa shida, ukuta wa magonjwa, ukuta wa hasira, ukuta wa chuki, ukuta wa dhambi, bomoka leo, bomoka leo, bomoka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa mamlaka ulionipa kwamba nitakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, leo natamka katika mamlaka ya jina la Yesu, e Bwana, kila mpango wa kuzimu ambao umeandaliwa na unafanya kazi katika eneo lolote la maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru mpango wa kuzimu, futika kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, funika maisha yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, funika maisha yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, funika maisha yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, funika uzao wangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, funika maisha yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, funika uzao wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Damu ya Yesu, angamiza matatizo sugu, angamiza matatizo sugu, angamiza matatizo sugu katika jina la Yesu. Sema: Baba Mungu wangu, wewe ndiye baba yangu, wewe ni baba, wewe ni baba. Naomba jioni leo, tuma malaika wapigane vita hii Bwana, wainuke leo Bwana, wanipiganie Baba, nitoe katika shida hii, nitoe katika tabu hii, nitoe katika jaribu hili, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti.